Tanzania One, goalkeeper wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea jiji Sukari, jiji la lawama la Dar es Salaam, Aishi Salum Manula. Yes, tulishuhudia aliumia kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao Simba aliibuka na ushindi wa mabao 3-0. On aggregate msimu 2020-2021, JKT Tanzania amekula 7-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam. And by the way, kuumia kwa Aishi Salum Manula ni pigo kwa taifa, sio Simba pekee, na katika kuungana pamoja kuweza kumwombea ili aweze kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Yes, we having good news ambayo imeweza kujitokeza kwa leo na kinachoendelea kuhusiana na hali ya kiafya ya Aishi Salum Manula kutokea kwa Daktari Yasin Gembe. Huyu ni daktari wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Ametoa taarifa, anasema napenda kuchukua nafasi kuwatoa hofu wapenzi na mashabiki wa wanachama wa klabu ya Simba kutokana na majeraha aliyoyapata golkipa wao Aishi Manula siku ya jana. Mpaka ninapozungumza muda huu hali yake inazidi kuimarika vizuri, na kilichotokea uwanjani ni kwamba jana alipoteza fahamu baada ya kugongana na mchezaji wa timu ya JKT Tanzania wakati anarukia mpira. Kwa hiyo tulimkimbiza hospitali ya Kairuki na tulipata huduma nzuri ambapo alifanyiwa vipimo vyote vinavyohitajika. Hivi ninavyozungumza, Aishi Manula anaendelea vizuri kabisa na tunasubiri tu uchunguzi wa mwisho wa madaktari bingwa, na nina imani atapata ruhusa muda si mrefu. Kwa hali hivi, anasema ilivyo hadi sasa, tuzidi kumwombea dua na hapana shaka atakuwepo kwenye mchezo ujao. Taarifa kutokea kwa Daktari Yasin Gembe, daktari huyu wa klabu ya Simba Sports Club kutokea jiji Sukari la Dar es Salaam, kwa ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Mwenyezi Mungu amjalie uponyaji wa haraka Aishi Manula, mlinda mlango wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Get well soon Aishi Manula, get well soon Tanzania One, a superb goalkeeper ambaye alionyesha mkono wa kichawi kwenye mchezo dhidi ya National Al Ahly, best save ever, dakika 89 ikaiokoa Simba Sports Club katika kupata alama tatu muhimu katika mwendelezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, jiji Sukari la Dar es Salaam. That is the best way stories ambayo unapaswa kuweza kuifahamu wewe ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube. Aishi Manula ni miongoni mwa walinda mlango bora kabisa ambao bila shaka mashabiki wa Simba wana imani naye kubwa sana ya kuweza walau kuwavusha katika hatua mbalimbali na kuweza kufanikiwa kusonga mbele zaidi katika michuano mbalimbali, iwe ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi kuu Vodacom Tanzania bara, kombe la shirikisho na michezo mingine yote ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa, hasa ikihusishwa wekundu wa Msimbazi Lunyasi kutokea jiji la Sukari la Dar es Salaam, Simba Sports Club, kwa ambaye unaendelea kutizama na kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Though hiyo ni update stories ambayo inamhusisha Aishi Manula, na the best luck ni hiyo kwamba afya yake inaendelea vizuri na ataendelea kuimarika, na matumaini yetu atakuwepo pia katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya vijana wa El Merreikh kutokea pale nchini Sudani, mchezo ambao unatarajiwa kucheza Jumamosi ya tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2021 katika ardhi ya nchi ya Sudani. Na Aishi Manula ni matarajio wana Simba huenda akawa ni sehemu ya kikosi kwa namna moja ama nyingine. Nakumbushe kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili uendelee kupata nafasi ya kuweza kupata hizi stories mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa kwenye YouTube channel.